Sio bure, utatoka na kile ambacho Mungu amekusudia ukatoke nacho siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Naona muda wetu umeenda sana, na kuzingatia kwamba leo tulikuwa na siku ya maombi. Najua ya kwamba mchungaji analo neno kwa ajili ya hapo ambapo pamebakia, na kwa hivyo singependa hata tutumie muda zaidi ya hapo, maana najua utaratibu upo, na kwa ajili ya kufanya pia kwa pamoja maombi ya umoja ili tukaweze kuwa na nafasi nzuri. Kwa hivyo nakupongeza sana wewe ambao umefika. Ningependa tu tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri wakati mchungaji anapokuja mahali hapa ili atupeleke wakati mwingine. Tupige makofi mazuri wakati mtumishi wa Mungu anapokuja kutueleza hapo ambapo palipobakia. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Hongereni kwa sababu ya kuja. Mungu awabariki sana. Naomba tuketi kidogo, alafu neno tu. Napenda nishukuru kila mmoja kwa sababu ya kujitahidi, ukizingatia kwamba tuliazimia ama tulikubaliana kwamba tuwe na maombi tena ya siku 3, maana sasa hivi tunafanya maombi pasipo taratibu za kawaida kwa sababu tunamhitaji Mungu zaidi. Haleluya. Tukimhitaji Mungu zaidi, basi maandiko inasema ya kwamba wamtafutao kwa bidii. Twende katika kitabu cha Mithali, kama sitakuwa nimekosea, Mithali 8 mstari wa 17. Ukifika naomba unisomee, maana naona yangu ina hamu. Tumekusudia kufanya maombi kwa sababu tulisoma andiko ambalo liko katika kitabu cha Ezekieli, na ninaamini ya kwamba Mungu atatutia nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kweli maandiko inasema pia ya kwamba kama mwenye nyumba angejua saa zile mwizi anakuja, angefanyaje? Ehe, sasa ni afadhali tukeshe kabla mwizi hajakuja. Tusiseme kama ya kwamba mimi kuna kitu ambacho nachukia katika maisha yangu na huduma. Ukiwa Mungu amekuonyesha jambo na hukulishughulikia, hata likitokea usiseme, kwa sababu halitakuwa na msaada, lakini liwe onyo kwako kufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu onyo limeshakuja kabla, sasa hivi tunastahili kulifanya, na maandiko inasema ya kwamba na tusipuuze unabii. Si ni kweli? Kwa sababu hata maombi, hata ukaomba na hakusitokee kitu, maana kusudi ya maombi ni kupinga kile ambacho kinakuja, si kwamba kitokee. Maana si